Ukikataa mtoto ndani ya ndoa, yule mwanamke pia basi milele, usiku wote mpaka dunia inakuisha. Yaani wewe una mkeo, mmeishi, mmezaa mtoto wa kwanza, pengine wa pili, lakini ikatumbukia mimba nyingine, ukimcheki yule mtoto, huyu mtoto hapa nimeletewa, ukakanusha yule mtoto. Au umelea watoto hujakuwa na mashaka, sio unasema tuende tukapima DNA. DNA mbwa, mtoto huyu wa pili sio wa kwako, huyu wa kwanza na watatu wa kwako, huyu wa pili huyu si wako. Sasa baada ya kupata majibu yale, moyo wako ukisema kweli huyu si wangu, ndoa imekufa. Yale majibu ya DNA yanabaki yako vile vile. Ukikubali watoto wa kwangu wa kwako, hayana shida. Lakini baada ya majibu ya DNA, moyo wako ukakiri kweli si wangu, pale na mwanamke bye bye. Atakaenda kujitayarisha, tunaenda hiyo si ya kurudia tena, inaita ni bain, na uruhusi kumuoa tena milele. Huyo hamna siku tena nitarudia. Methali sababu ya kumwacha mke yule ni kukataa mtoto basi. Usikake siku tena basi sasa hivi ushamtamani mkeo, umekumbuka yale mambo yenu ya ndani, umeamua basi mimi nakubali yule mtoto, mke wangu rudi, imekula kwako hiyo. Miezi nani, kama atoke na hedhi miezi mitatu, kama atoka na hedhi tahara tatu. Njia ndio hizo tu, eda talaka hiyo hiyo, njia hiyo hiyo. Eda tofauti ni eda ya kifo peke yake. Lakini eda za hizi ndoa imevunjwa, si fasiki nikaa, si fasiki si nini, hizi zote eda zake zinafanana. Kasoro ya kifo tu ndio haifanani na hizi.